Niambie tu ndugu yangu kama inawezekana. Wapi na stendi moja tu.
Kwa sababu mmepambana katika mchezo wa leo, mahakika watu wote wameshuhudia. Majengo Football Club, hongereni kwenu, hongereni kwenu kwa ushindi, kwa ujirani mwema, kwa ndondo. Kifupi, historia ya mashindano haya. Mashindano haya yana miaka zaidi ya 20 toka yameanzishwa, na ni mashindano makubwa sana katika mkoa wa Dodoma na hasa ukanda huu wa kati. Hakuna mashindano ya Ndondo Cup, hakuna mashindano ambayo yanachezwa katika viwanja vya wazi, hakuna mashindano yenye mvuto, hakuna mashindano ambayo yana vipaji na watu wenye weledi mkubwa katika kanda ya kati, mikoa ya Dodoma, Singida na Manyara, kama mashindano haya ya Dodoma ambayo leo yanafika kilele katika viwanja vyetu vya Central Secondary School. Mgeni wa heshima, timu zilizoshiriki toka mashindano haya yanaanza tarehe 25 zilikuwa ni zaidi ya timu 24 na kila timu ilikuwa na wachezaji zaidi ya 30. Ukipiga hesabu za vijana hao, tulikuwa na vijana wanaoshiriki hapa katika michezo hii, ukichanganya na viongozi wao, mashabiki wao na baadhi ya mabenchi ya ufundi, tulikuwa na vijana zaidi ya 600 ambao leo wanafika kilele, na timu ya Majengo iliyokuwa mbele yako ndio wameweza kufanikiwa kuchukua ubingwa huu. Tunawapongeza sana waamuzi ambao toka tarehe 25 mgeni rasmi kupitia kamati ya mashindano wamechezesha mashindano haya licha ya changamoto nyingi, wamepambana na vikwazo vingi. Ni kama unavyoona wewe mwenyewe, mashabiki wa timu hizi ambazo zilikuwa zikimenyana, Kila shabiki ana mwemko na kila shabiki ni mwalimu na kila shabiki ni refarii. Kwa hiyo marefarii walipambana na tuwape pongezi kubwa mpaka kufanikisha leo tumempata ushindi wa timu ya Majengo. Pambano hili limemalizika, tunaomba tusikilizane. Tunaomba tusikilizane. Mgeni rasmi katika mashindano haya ambayo leo tunayafikia kilele, tulikuwa tunashirikiana pamoja na viongozi mbalimbali. Tulikuwa na kiongozi wetu diwani ya kata ya Uhuru.
Ndombe Cup jirani mwema oye! Bana Star oye! Wako wapi? Wako wapi? Majengo FC oye! Asante sana MC. Viongozi wa serikali mlioko hapa, viongozi wa vyama mbalimbali, wadau wa michezo, waamuzi ambao wamefanya kazi yao kubwa leo. Asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Awali yote nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametufikisha kukutana na nyie leo, lakini pia nishukuru kwamba mmefanya michezo vizuri toka mwanzo mpaka mwisho. Mmeonyesha uwezo mkubwa sana katika kusakata kabumbu. Na imani mmejiandaa sana, ndio maana mmepata matokeo ambayo yanatokea siku ya leo. Ninyi ni washindi wa kwanza kabisa katika timu zaidi ya 24 ambazo zilianza mashindano yao toka mwezi wa 5, ambapo leo sasa tumefikia kilele baada ya miezi mitatu na hamjawahi kufungwa nasikia. Sasa ifike hatua sasa matokeo haya yawe chachu kwenu kwa ajili ya kufanya vizuri zaidi. Lakini tuseme kwamba michezo ni furaha, michezo ni afya, na unapofanya michezo unakuwa na fikra chanya. Unapofanya michezo huwezi kufikiria kwenda kufanya uhuni, huwezi kufikiria kwenda kuvuta bangi, huwezi kufikiria kwenda kukaba. Na kwa maana hiyo sasa niseme hii pia ni ajira kama ilivyotangulia kusema mheshimiwa na bwana MC. Tunatarajia mbeleni huko tupate watu ambao wanaweza kutuwakilisha kwenye mashindano ya kimataifa katika timu yetu ya Majengo. Tunahitaji tuwapate watu kama kina Samatta, Msuva, ili sasa mwisho wa siku uweze kujiongezea kipato nyumbani kwako. Nina imani na huwa najiuliza mara nyingi sana. Na wazazi wengi tunashindana kuwapeleka watoto kusoma sekondari, asome ilevo, asome mpaka chuo kikuu. Lakini hatufikirii kwamba tusikilizane. Lakini hatufikirii tumpeleke mtoto kwenye academy afanye michezo, afanye vizuri, aende akacheza nje alipe mshahara mkubwa. Kwa hiyo ndugu wananchi mlioko hapa, pamoja na kwamba tunafikiria kusomesha watoto waende zaidi ya hapo, lakini pia tusikilize, tufikirie tunaweza kupelekaje kwenye academy za michezo wakaweza kuwa wachezaji wakubwa, wakaletea taifa letu watalii, wakaangalia Tanzania iko namna gani. Lakini hebu tazame sasa, tumesema tuna timu zaidi ya 24. Hizi timu zina walezi. Sisi kama wadau wa michezo, sisi kama wazee wa Dodoma, hawa vijana tunawalea namna gani? Tunaweza tukawapa kazi za kufanya kuanzia asubuhi mpaka jioni, kabla hajaenda kwenye mazoezi anakuwa na kazi ya kufanya. Zipo kazi nyingi mnaweza mkazifanya. Kuna uanzishaji wa bustani, mnaweza mkaanzisha hata ufyatuaji wa matofali na miradi mingine ambayo inaongeza kipato wakati unapofikiria kwenda kufanya mazoezi jioni. Lakini tu itoshe kusema kwamba michezo kama michezo inapotukutanisha tunafahamiana. Leo nilitarajia pia, kwa sababu anasema ni mashindano ya ujirani mwema, nitarajia polisi pia wawepo hapa, Polisi kama polisi wao na timu yao wacheze na wananchi. Walitolewa mwaka jana, mwaka huu hawajashiriki. Sasa mwaka huu tuko wote sawa, na tunachukua. Asante sana, nashukuru sana kwamba mnawakaribisha tufanye michezo pamoja, lakini mwisho wa siku tujue uhalifu ni mbaya kwenye jamii. Tunapokuwa tukifanya michezo tufikirie kuchukia uhalifu. Uhalifu unaanza ngazi ya familia, tunaelewana? Ngazi ya familia, kwa sababu anayeiba hatoki hewani, hatoka kwa ni mtoto wa mtu, ni watoto wetu sisi, ni kaka zetu, ni dada zetu. Kwa hiyo tunapokuwa tunafikiria michezo pia tutazame kwamba uhalifu tunazuia namna gani. Lakini nitoe tu pia fursa kwa wote ambao tumehudhuria hapa, tuwe basi na vikundi vya michezo, sio na mpira peke yake. Sasa tukaanzisha Dodoma Jogging Club, tukaungana pamoja, tukapunguza sukari, na mwisho wa siku tukakaa maisha marefu. Na baada ya kusema hayo, najua watu wana hamu ya kupata zawadi zao. Niwashukuruni tena kwa kuniamini, na niseme michezo ni furaha kama nilivyotangulia kusema. Ukishindwa kubali umeshindwa. Tutarajia Ana Star wawepo hapa ili nao tuwape zawadi yao, kwa sababu ukija na matokeo mfukoni, matokeo yake ndio haya. Tunachopaswa ni kufanya maandalizi mazuri. Nimerudia tena, Majengo nimefanya vizuri. Sasa isije ikawa mgema akisifiwa, isitie maji tembo hiyo.
Kuwakabidhi zawadi yao ambao ni mbuzi watatu kwa mshindi wa pili. Asante sana Mheshimiwa Mwenge, hongera sana kwa jeshi lako la polisi kuhakikisha usalama katika jiji letu la Dodoma. Mpiga picha bado upo? Mpiga picha bado.